Hello, mambo vipi? Leo Erasmi TV inatembea na dondoo za usajili na mtaa. Tunaingia mtaani, tunaenda kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana wana maoni gani juu ya usajili unaoendelea katika vilabu hapa nchini Tanzania. Tutaingia mtaani, tutakutana na washabiki pamoja na wadau mbalimbali. Wanazungumziaje kuhusiana na usajili unaoendelea hapa nchini Tanzania? Twende nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Na brother, mambo vipi?
Bwana poa, vipi bwana?
Safi bwana. Labda kwa majina unaitwa nani brother?
Kwa majina anaitwa Mwinyi Ali Mwinyi.
Okay, sawa. Eh bwana, wewe ni mshabiki wa timu za hapa Tanzania, labda timu yako ni ipi wewe?
Kwa Tanzania hapa mimi ni shabiki wa timu ya Simba.
Okay, sawa. Bila shaka unaelewa usajili unaoendelea hapa hivi, si ndio?
Yes.
Okay, unazungumziaje kuhusiana na usajili unaoendelea katika vilabu hapa nchini Tanzania labda?
Usajili unaofanyika kwa sasa hivi, usajili ni mkubwa. Ukiangalia kila kilabu, kila timu inafanya usajili kwa maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu msimu uliopita. Kwa hiyo tutarajie katika usajili unaofanyika huu msimu utakuwa una motisha kubwa sana kwenye ligi, lakini pia itaongeza ubora wa ligi ukiangalia pamoja na ushindani. Ushindani utakuwa mkubwa sana msimu ujao.
Okay, sawa, lakini labda unazungumziaje katika usajili uliofanyika Simba, labda Yanga, unaweza ukazungumzia katika klabu zote labda hizo Azam, labda ni wapi ambapo wamefanya vizuri, ni wapi ambapo wamekosea, ni wapi inabidi waongeze, ni wapi wapunguze, labda kwa namna hiyo, labda utaanza labda kwa mfano labda ni mshabiki wa Simba, utaanza na timu yako, labda hapo utakuja Yanga na wapi hivyo, kuangalia usajili uliofanyika hapo.
Yeah, nikianza na klabu ya Simba kwa asilimia kubwa sana ukiangalia katika vilabu vyote vya Tanzania hii, Simba ni miongoni mwa timu ambayo imefanya mabadiliko makubwa sana katika usajili, zaidi ya asilimia 60 ya usajili. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana timu imebadilika na timu itakuwa mpya. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki wa Simba kwa msimu ujao tutarajie kwamba tusiwe na yale matarajio kwamba moja kwa moja tunaenda kuchukua ubingwa, hapana. Kwa hiyo inabidi tuwe na uvumilivu kwa sababu wachezaji kwa asilimia kubwa ni wapya wengi wao, hivyo watakuwa kwa muda ambao utakuwepo kwa ligi msimu unaokuja, watakuwa wanatafuta ile chemistry au ule muunganiko wa timu ili iwe katika ubora wake. Kwa hiyo katika timu ya Simba tutarajie kwamba tutakuja kuwa mabingwa moja kwa moja, hapana. Kwa hiyo msimu unaofuata huo kutakuwa na haja ya kutafuta ile muunganiko wa timu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mabadiliko mengi ni mapya katika timu ya Simba.
Okay, naam, na katika labda klabu ya Yanga.
Ya, ukiangalia katika klabu ya Yanga wameboresha wao, wameongeza sehemu zenye tija. Mfano kwa msimu uliopita walikuwa na shida, walikuwa na changamoto na sehemu ya striker katika sehemu ya ufungaji, lakini ukiangalia kwa saizi wamesajili mastriker wawili ambaye ni Prince Dube pamoja na Jean Othos Baleke. Hao ni mastriker wazuri sana katika ligi ya Tanzania, lakini pia ni wazoefu kucheza katika ligi ya Tanzania. Hivyo katika klabu ya Yanga naona kabisa wameongeza kitu, wameongeza mapungufu ya msimu uliopita. Kwa hiyo watakuwa bora zaidi.
Okay, sawa, labda ukiangalia katika usajili wa vilabu vidogo vidogo hivi, labda na wenyewe unazungumziaje? Je, usajili uliofanyika ukoje labda?
Ya, ukiangalia katika vilabu vidogo vidogo naona usajili ni mzuri, sio mbaya. Ukiangalia timu ya Mashujaa, Mashujaa nao wamefanya maingizo mapya katika timu yao wakimhusisha aliyekuwa kinda wa Yanga Dennis Nkane, ni mchezaji mzuri, ni winga wa kisasa. Kwa hiyo tutarajie ushindani katika ligi inayokuja, kwa sababu vilabu vidogo vimefanya usajili mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia timu ya Singida United, I mean hii Singida Black Stars Pia nao ni timu ni bora sana na imefanya maingizo mapya, wachezaji wa kigeni, lakini pia wachezaji wazawa wapo katika hiyo timu.
Yeah.
Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa sana katika hii ligi.
Okay, sawa. Hebu ngoja turudi kwenye timu yako hapo ya Simba. Sasa katika timu yako hiyo kuna mchezaji ambaye ametoka pale ambaye ni Clatous Chama, ndio?
Yeah.
Sasa je, Chama alivyotoka pale kuna kitu kilichopungua ama mambo ni yale yale tu, hamna shida yoyote labda iliyotokea, au kuna kitu ambacho kimepungua pale au kuna vitu vimeongezeka baada ya kutoka pale?
Kwa kweli kwangu mimi binafsi nahisi baada ya kutoka Clatous Chama katika timu ya Simba imekuwa ni kama kuna pigo fulani lipo, lakini sio sana, kwa sababu ukiangalia katika msimu uliopita Chama amecontribute mechi nyingi sana katika ushindi wa Simba, amehusika katika mechi nyingi sana katika ushindi wa Simba. Hivyo tumepata pigo kwa kiasi chake, lakini kwa kuwa tunatengeneza timu mpya inakuwa haina madhara sana. Hivyo tunatarajia, tunaamini katika wachezaji wanaokuja, hivyo tunaamini katika msimu ujao tutafanya vizuri pasipo Chama.
Okay, sawa bwana, hapa tulikuwa na mdau hapa tumekutana naye barabarani, lakini bado tunaendelea kuendelea kijiweni, tunashuka kijiweni, tunataka tukapiga na wadau mbalimbali ya story huko, wanazungumziaje kuhusiana na usajili unaoendelea katika vilabu hapa nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Kusaga Ungura. Ni mwanamtaa hapa kwenye moja na mbili. Lakini mimi kwa kuzungumzia tu kwenye Engo ndogo nilionayo kuhusu soka na masuala haya ya teams ni kwamba usajili ambao umefanyika, kila timu inaona inahitaji kutarget sehemu ambayo inahitaji. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi niseme kwa klabu ya soka ya Simba, wao wamefanya kile ambacho wanahitaji, kwamba wamekubali kwamba yes, tumefika hatua fulani, tuko chini, tumekubali na tumeipokea hatua yetu kwamba tunahitaji sasa kurudi juu. Tunafanyaje? Tunatafuta Gen Z, kwa lugha ambayo wanalitumia sasa hivi neno Gen Z, kama pata wasaa kulisikia, lakini ni vijana haswa, wamechukuliwa vijana wenye umri miaka 23, 24, 25, mwisho 25 sana, lakini kuna Kagoma kama 28. Kwa hiyo unaona ni Simba ambayo imekubali mabadiliko ikashuka chini then irudi ijitafute. Kwa hiyo kikawaida tunasema iko sawa, kwa sababu hata binadamu ukikosea unarudi chini, unaomba msamaha, unafuta makosa na unarejea kurekebisha. Kwa hiyo mimi naona Simba wamefanya kitu kizuri. Lakini ukirejea kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao wanahitaji kuboresha ama kuendelea pale walipoishia. Utanielewa hivyo kwa sababu gani? Na kukumbusha kipindi Simba ina Clatous Chota Chama, ina Rally Bwalya. Baada ya kumaliza msimu ilihitaji kuongeza quality kwenye kikosi. Ikaleta mtu kama Luis Miquissone, ikaleta sijui wachezaji quality kina Deo Kanda, unakumbuka kipindi kile kina Francis Kahata Nyambura. Kwa hiyo Yanga pia wanafanya kuboresha kile ambacho wako nacho kwa sasa, ndio maana unaona wamemsaini Clatous Chota Chama, wame extend mkataba wa Aziz Ki, wame extend Pacome Zouzoua. Kwa hiyo wamemuongeza striker Prince Mpumelelo Dube. Unaona wanahitaji kusogea kuendelea pale walipoishia, ili kwa sababu wanajua hii ni plan na wao Dar es Salaam Young Africans sio kwamba hawajui kwamba plan yao kuna siku itakwisha, wataanza new era, lakini wanajua, ila wanahitaji kushinda trophies ambazo zipo kwa sasa. Kama Simba aliweza kudominate miaka 4, Yanga pia anahitaji afanye hivyo na hivyo na hivyo tena. Ndio maana unaona amemretain Khalid Aucho, yuko na Stefane, kwa hiyo Maxi wote wamebaki. Kwa hiyo niona nasikia kuna utani watu wanatania kwamba msimu ujao kuna mtu ataleta timu kweli. Kwa hiyo ni kwenye moja tu na mbili. Kwa hiyo lakini pia Azam FC watu hawaizungumzi sana, lakini moja kati ya timu ambayo na yenyewe imefanya usajili mkubwa sana kwa upande wangu mimi ya mapema sana wamewahi kucheza karata zao na wakakamilisha kuonyesha kwamba sisi watu tunaowahitaji tayari ni coach ndio amewa point kwamba ni hapa na hapa na hapa, tunawaleta mapema, wanaingia kwenye kikosi then wanaanza maandalizi. Kwa hiyo Azam pia hajakaa kinyonge, lakini all in all usajili saizi ni wa moto sana, lakini pia timu zimefanya vizuri kuonyesha kwamba usajili umewahi kukamilika mapema. Lakini Simba Sports Club pia ukizungumzia majina ya wachezaji wao wakubwa kama kina Debora Fernandez, ukimzungumzia mtu kama Augustin, lakini mtu kama Jean Charles Ahoua. Simba ina ma MVP wawili kwenye kikosi chao, Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast, lakini pia na Augustin kutoka nchini Nigeria pia amekuwa MVP, lakini pia wana beki bora walimsaini anaitwa Somebody Konans, kitu kama hicho, kama sijakosea vizuri, kama sijatamka vizuri pia, lakini wana quality ya wachezaji kwa wachezaji ambao wamewasajili pia. Unaona haizungumzwi sana ama sajili zao zinatizamwa na watu wanasubiri kuona nini wachezaji hawa wapi watafanya. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini mtu kama Steven Mukwala, brother yule Mukwala, mimi nakwambia Ahmed Ally huwa ana utani, lakini yule ni striker kwenye one against one na kufunga, ana shoot mbali, mwili uko vizuri, aerial balls anaenda. Kwa hiyo Simba wamefanya usajili ambao hauzungumzwi sana, lakini pia ni hatari, ila Dar es Salaam Young Africans wao wanaendelea kutishia. Ni hayo.
Okay, labda katika usajili uliofanyika labda katika hivi vilabu hivi sasa, ni sehemu gani labda unaona labda timu fulani katika usajili uliofanya wanapaswa kuongeza kitu fulani au wanapaswa kupunguza kitu fulani? Labda najua kuna vitu ambavyo wanazungumzia washabiki wengi, labda pale ulipofanya usajili pale sio, pale ulipopunguza pale sio. Sasa labda kwa maoni yako unasemaje labda?
Mimi kwa maoni yangu niseme tu, unajua wanaokana hivi vilabu kwa ukubwa wana uelewa mkubwa sana wa kisoka na wao wamepewa imani na wanaaminiwa kwamba fikra zao ziko mbali. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuamini sana kwenye wale ambao wamepewa nafasi na wakafanya kitu sahihi. Unatizama kuna watu wameachwa kama Sadio Kanouté. Watu wameshtuka kwa nini Sadio Kanouté ameachwa, huenda watu walikuwa bado wanamhitaji. Lakini unaangalia kwamba yes, tumekuwa na Kanouté. Kanouté ni mchezaji ambaye huwa anaingia anatoka anaingia anatoka, hakupi 100% kwenye mchezo ambao wewe unahitaji. Kanouté anaweza akawa form mechi ya kwanza, form mechi ya pili, akaflop akaflop akarudi tena form, sio? Kwa hiyo Simba wao wameangalia wakaona yes, tunahitaji. Kwa hiyo mimi naheshimu sana kile ambacho Vilabu hivi vinafanya. Yani lazima uheshimu kile ambacho kinafanyika kwenye vilabu ili sasa wewe utoke na full ya kwamba yes, ni hiki ndicho kinakwenda sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu vilabu vyote vinawaachia watu wao sahi. Angalia Simba anaondoka Chama, sio kwamba amependa, walitaka wabaki naye, lakini unabakije na mchezaji ambaye hataki kusaini mkataba na wewe utamshikia silaha. Kwa hiyo mimi niseme tu naheshimu kwenye teams ambazo wanafanya, wale waliopewa kuziongoza hizi timu, ambacho wanakifanya, kuzisimamia, ambacho wanakifanya, unaona yes, no doubt ni kwamba yote kwa yote wanajiandaa ama wanauhitaji sana msimu mzuri. Hamna mtu ambaye anahitaji ubingwa.
Kwa majina naitwa Ndimi Samueli, ni mwenyeji wa mazingira ya Mwanza Swea Nyamagana. Kwa upande wa usajili kwa timu zote, nikianza na Simba, tuanzie kwa mfano Simba. Simba kwa kweli kama ni usajili mwaka huu wamefanya usajili. Wamefanya sana usajili, asilimia tuseme 70% na kuendelea, wamefanya usajili mzuri, lakini usajili huu unaweza ukawa na matokeo mazuri au matokeo mabaya kulingana na jinsi wanavyosajili, sababu mchezaji anapokuja mpya haujui madhara yake na faida yake kwa ujumla, lakini pia tutaangalia muunganiko wa timu kwa ujumla, unaweza ukawa haupo au wakawahi sana kuwa kuelewana, pia na penyewe inaweza ikaleta impact kama hizo. Lakini kwa upande wa Yanga mazuri yapo na mabaya yapo. Yanga amefanya usajili mzuri sana, tunamwona pale Mwamba wa Lusaka amemng'oa kutoka Simba, fanya usajili mzuri sana lakini kwa maoni yangu, kwa upande wangu, lakini kumsajili Chama sioni kama kulikuwa na haja, sababu kama namba anayocheza kuna watu wazuri tu wakina Pacome wakina Azizi, lakini mapendekezo yangu ningependekeza sana kufanya usajili wa mbele, mastreka wale wa forward. Huwezi ukalinganisha sana na timu zingine kama Simba na, lakini kwa upande wa Yanga wao wako vizuri sana maeneo, isipokuwa tu eneo la mbele, ndio maoni yangu. Lakini kwa upande kama Azam na timu zingine wanaendelea kufanya usajili na bado dirisha haijafungwa, lakini naona usajili unafanya kulingana na usajili wanaofanya ni mzuri sana. Lakini nikirudia kwa Simba, Simba imefanya usajili kweli, lakini wamefanya usajili bila kocha. Fanya usajili bila kocha pia inaweza ikaleta madhara makubwa, na pia wamefanya usajili pasipo kuangalia labda mapungufu ya timu, madhaifu ya timu, timu inahitaji nini. Hao yote inatakiwa wafanye usajili na kocha iwepo.
Ndio, nimesikia hapo umeongelea kuhusiana na Chama labda kuondoka Simba kusajiliwa na Yanga. Labda hapo hivyo, je, kuna athari yote labda imetokea labda Simba pale ama kuna kitu kimepungua au kimeongezeka labda kwa upande wako wewe, kwa sababu unaweza kuongelea hivi?
Kwa upande wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga naona kama kuna mapungufu, kwa sababu ukiangalia pale mbele hamna mtu atakaye kuwa na connection na wachezaji wengine au mchezaji ambaye ni wa zamani au mzao ambao anaweza yani mchezaji ambaye ni mkongwe kwenye timu, sioni pale.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina yako labda?
Naitwa Vivian Simplice Alphonse.
Okay, bila shaka wewe ni mshabiki wa timu gani labda?
Mimi ni mshabiki wa Young Africans.
Sasa katika usajili unaoendelea hapa katika klabu za Tanzania, labda wewe pale katika usajili uliofanyika pale Yanga unauzungumziaje usajili uliofanyika labda?
Mimi kwa ushabiki uliofanyika Yanga nafurahia Clatous Chota Chama kuhamia Yanga, pia Pacome kubaki.
Sasa unazungumziaje sasa kutokana na jinsi ambavyo unaona usajili unavyoenda pale katika timu yako sasa ya Yanga pale?
Naona kikosi kimezidi kuimarika zaidi. Kwa msimu ujao hakika mabingwa.
Na hapa ndio mwisho wa kusikiliza maoni ya wadau wetu kuhusiana na usajili uliokuwa unaendelea hapa nchini Tanzania kwa vilabu vyote hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Alex Erasmi Lubuva. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ERASMI TV, lakini pia kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya ERASMI TV katika ukurasa wetu wa YouTube.